Mungu wangu, kumbe ndiyo maana walisema mwakani tena. Walijua ni nini ambacho wanaweza kukifanya, walijua msuri wa pesa waliokuwepo nao, walijua nguvu ya GSM akiamua kufanya jambo lake na hakuna awezaye kumzuia. Wakati anakuja hapa nchini Tanzania alionekana mchezaji wa kawaida, lakini mpaka anaondoka nchini Tanzania alikuwa ameandika historia ambayo haiwezi kufutwa na mtu yoyote. Si mwingine ni Stephen Ki Aziz. Alipokuwa ndani ya kikosi cha Young Africans, alipogusa mpira tu, kila mmoja aliweza kusimama na kupiga makofi na kusema, huyu ndiyo aina ya mchezaji ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa hamu. Asante Mungu, sasa tumempata. Michezo 117, magoli 57, asisti 32. Kama hiyo haitoshi, Aziz Ki alifunga hat-trick 5 kwenye michezo 117 aliyocheza. Huyu bwana akatwaa mataji takriban 8. Msimu wa mwaka 2022-23 ulikuwa ni msimu wake wa kwanza, watu walimtolea maneno sana. Alifunga mabao 9 na asisti 4 kwenye michezo 24. Msimu uliofuata ndio ulikuwa ni msimu bora kwa Aziz Ki 23-24, akifunga mabao 21 na pasa mabao 8 kwenye michezo 27. Yaani alihusika kwenye mabao 29 kwenye michezo 27. Msimu mwaka 2024-25 akafunga mabao 9 na asisti 6 akicheza michezo 24 tu. Kwa ujumla ligi kuu alifunga mabao 39 na pasa mabao 18 katika michezo 75 aliyocheza, huku akiwafunga Azam FC mabao 4, akiwafunga Simba mabao 3, Tanzania Prisons na Kagera Sugar. Wote hao kwenye mguu wake amewafunga mabao matatu matatu. Shida iliyokuwa imeondoka sasa inarejea rasmi. Kwa mujibu wa mwandishi wa habari za michezo Mosh JR anasema Young Africans imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Stephen Ki Aziz kutoka Al Ittihad ya Libya kwa ajili ya msimu ujao wa 26-27. Inatajwa kuwa Young Africans imetoa kiasi cha pesa cha US dola 750,000 sawasawa na bilioni 1.9 kwa Al Ittihad ili kupata huduma ya kiungo huyo ambaye hakupenda kufanya kazi Libya na alikuwa bado ana mkataba wa miaka miwili na Al Ittihad. Aziz Ki anarudi tena Jangwani. Kupitia ukurasa wa Aziz Ki ameposti video yake akiwa anafanya mazoezi makali. Kwenye mazoezi yake ameonekana kuwa na furaha kweli kweli na kuonekana kama ni mchezaji asiyekuwa na shaka yoyote. Aziz Ki ndiye utambulisho utakaotambulisho ukiwa kwanza ndani ya kikosi cha Young Africans. Haya si maelezo, hilo ni swali, na mimi sio wakala wa Aziz Ki, mimi ni Almachius Kanyasi.